Gamondi aandaa bonge la surprise Yanga. Kocha mkuu wa Yanga Mwargentina Miguel Gamondi amesema anafahamu wapinzani wao CR Belouizdad ya nchini Algeria waliofuatilia mchezo wao juzi katika Ligi Kuu Bara dhidi ya KMC, lakini akabainisha kwamba wamejidanganya, hivyo wajiandae kukutana na surprise kubwa. Timu hizo zinatarajiwa kuvaana Februari 24 mwaka huu kwenye uwanja Mkapa, Dar es Salaam, ukiwa ni mchezo wa kundi C katika Ligi ya Mabingwa Afrika. Yanga juzi ilicheza mchezo wa Ligi Kuu Bara dhidi ya KMC kwenye uwanja wa Jamhuri mkoani Morogoro na kushinda kwa mabao 3-0. Akizungumza, Gamondi alisema wapinzani wake CR Belouizdad wasitarajie kuona mbinu, mfumo na kikosi alichokitumia juzi kwamba atatumia tena watakapokutana. Gamondi alisema hali ya uwanja wa Jamhuri ulimfanya badili aina uchezaji kwa kucheza mipira mirefu huku akianzisha mashambulizi kupitia pembeni. Aliongeza kuwa mchezo dhidi ya CR Belouizdad ataingia kwa mbinu tofauti za kushambulia ikiwemo kupitia katikati akitumia viungo wake wabunifu Stephane Aziz KI, Khalid Aucho, Salum Abubakari alimaarufu Shwaboy, Mudathiri Maxi Nzengeli na Pacome Zouzoua. Ninajivunia kuwa na kikosi kipana ambacho ninakipanga kutokana na mchezo husika uliopo mbele yetu. Ninafahamu wapinzani wetu walioangalia mchezo wetu huu wa mwisho wa ligi ambao tumecheza dhidi ya KMC. Hivyo niwaambie kuwa wajiandae kukutana na surprise kubwa tutakapokutana nao, kwani mimi ni mfuasi mzuri wa soka la pasi, huku tukifanya mashambulizi kwa lengo la kuwapa burudani mashabiki wetu, alisema Gamondi. Chama amefuta mabao yake yote Simba. Mwamba wa Lusaka Clatous Chama amefuta mabao yake yote aliyofunga kwenye ligi msimu wa mwaka 2023-24, akiweka wazi kuwa jambo la muhimu ni ushindi kwa timu. Ipo wazi kwamba katika mechi nne alizopata nafasi ya kucheza hivi karibuni, akitokea kwenye adhabu ya kusimamishwa, Chama akafunga mabao mawili na kutoa pasi mbili za mabao. Alitoa pasi mbili kwenye mchezo dhidi ya Tabora United baada ya dakika 90 ubao ulisoma Tabora United 0 Simba 4. Mabao yake mawili ulikuwa mchezo dhidi ya Azam FC uliochezwa uwanja CCM Kirumba Mwanza dakika 90, na bao la pili lilikuwa kwenye mchezo dhidi ya JKT Tanzania dakika 33. Kiungo huyo amesema kikubwa ambacho anakiangalia sio idadi ya mabao anayofunga bali ni ushindi kwanza kwa ajili ya timu, jambo ambalo ni la msingi zaidi. Kufunga ni jambo kubwa, lakini muhimu ni ushindi kwa ajili ya timu kwa kupata pointi. Hili ni jambo ambalo kila mchezaji anapenda kuona linatokea na ushirikiano ni mkubwa kwenye mechi ambazo tunacheza, alisema Chama ambaye ana jumla mabao 4 na asisti 3 katika Ligi Kuu Bara msimu huu.